Wewe umefuata nini?
Nimekuja msibani.
Wewe ndio umemuua mwanangu, alafu unafuata nini hapo?
Mimi nimekuja msibani. Mimi sijamuua.
Wewe umemuua mwanangu, alafu unakuja kwenye msiba wa mtu hujamuua.
Mimi sijamuua. Wewe ndio umemuua, sio mimi.
Wewe ndio umemuua.
Sio mimi.
Mimi nimemuua wapi?
Sio mimi.
Wewe
Wewe ndio umemuua mwenyewe. Wewe ndio umemuua mwenyewe.
mimi ndio wewe umemuua mwanangu.
Jamani, jamani, sikizani. Waambie kila kitu.
Wewe muuaji.
Waambie watu wote wajue kwamba wewe ndio umemuua mtoto wako kwa tamaa zako. Huyu mzee ni muuaji huyu. Miaka mingi iliyopita aliwachoma wazazi wangu.
Wewe. Wewe.
Kama hamjui, mimi ndo Samson sasa, ambaye wazazi wangu waliuliwa miaka mingi iliyopita kwa kuchomwa na moto. Na huyu mzee huyu ndio alichoma wazazi wangu huyu kwa tamaa zake za ajabu ajabu.
Wewe. Takutoa roho na wewe. Umemuua mwanangu na wewe.
Na jana alitaka kuja kuniua mimi huyu. Kwa bahati mbaya Mungu akamlipa akamchoma mwanae. Waambie, waambie kila kitu. Waambie kwamba wewe umemchoma mtoto wako. Waambie, waambie. Na waambie kuhusu wazazi wangu kwamba uliwachoma.
Ni kweli mimi ndio nimeua mwanangu jamani. Nilimuua dada yangu na shemeji yangu pia. Naomba mnisamehe sana jamani. Kwa sababu ya tamaa zangu mimi. Naomba mnisamehe. Mke wangu naomba unisamehe sana mke wangu. Kweli mimi mkosefu sana mimi kwa sababu ya tamaa zangu mwenyewe mke wangu, naomba unisamehe sana. Kwa tamaa yangu ya kutaka kuoa mke wa pili, nilikwenda kumuomba shemeji yangu anipe shamba ili mke wangu wa pili atakapokuja apate sehemu ya kupata chakula. Alinikatalia, ndio nilipoamua kumchoma ili nipate sehemu ya kuweka familia yangu. Tena kwa bahati mbaya nilitegemea kwamba familia yote ingekufa na ingekuwa siri, lakini kwa bahati mbaya Samsoni alipona, sijui hata aliponaje, sielewi. Mke wangu, naomba unisamehe sana, sikuwa mimi najua kabisa kama yuko hai Samsoni. Naomba unisamehe mke wangu, naomba unisamehe sana mke wangu. Hata jana nilikuwa lengo langu sio kumuua mtoto wetu mke wangu.
Hapana, usiseme.
Lengo langu lilikuwa kumuua Samsoni ili afe aondoe balaa kwenye familia yangu. Lakini bahati mbaya kumbe aliyekuwa ameingia mle ndani ni mwanangu, ndio kilichotokea mke wangu.
Pole sana kijana.
Asante sana mzee.
Pole sana kijana. Najua umeteseka sana. Lakini mimi nashukuru. Mali zako zote ziko salama, haina tatizo lolote. Bwana, utatunziwa vizuri, haina shida. Bwana. Na huyo mzee Kivumbi nafikiri tutampeleka mbele za sheria ili tujue haya mambo aliyatoa wapi. Sawa?
Asante sana.
Bila wasiwasi wote.
Nashukuru sana kiongozi.
Asante.
Nashukuru kwa jinsi ambavyo umenichukulia jambo langu uzito.
Sawa kabisa.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mwenyekiti! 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 Mwenyekiti, msiba.
Wa nani?
Mzee Kivumbi amekutwa amefariki.
Mzee Kivumbi amefariki?
Tena kwa kujiua.
Amejiua? Tatizo nini?
Mimi najua basi mwenyekiti.
Hujui. Unaona bwana? Huyu mzee maana amekataa kwenda kwenye vyombo vya sheria. Kaamua kujiua. Lakini haina shida.
Mwenyekiti, mimi naenda.
Litashughulikiwa kabisa, sio shida.
Mwenyekiti, mimi naomba niende.
Asante sana.
Jamani.
Asante sana. Kijana, mimi naona sasa acha tuangalie kwanza hizi taarifa Za msiba hizi.
Za msiba.
Bwana. Lakini hakuna tatizo, mali zako zote utazipata.
Sawa, nashukuru. Nashukuru.
Asante sana.
Tafadhali semeni.
Nini shida?
Naomba nipe muda, nataka kuongea na wewe.
Sami, mbona cha kuongea na mimi? Kwa sababu unashalipiza kisasi chako, kwa tusitafutane.
Ni sawa unachokisema. Mwanzo nilifikiri sikupendi. Nalipa kisasi tu. Lakini kwa sasa nimegundua siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda.
Sikia Sami, nikwambie. Mimi ni mtoto wa muuaji. Na yeye pia ni muuaji. Alafu namhusika kwenye kifo cha kakaangu na babangu. Kwa hiyo siwezi mimi nikaishi na yeye tena.
Sikia! Upendo wangu ni wa kweli kwako. Nakupenda kutoka moyoni. Tafadhali elewa hisia zangu. Nakupenda sana. Najua naona unanipenda pia.
Vipi tena binti yangu? Unapotoka huko kwema?
Sio kwema.
Kuna nini?
Sami huyo mama.
Sami tena?
Ndio.
Amefanya nini?
Tumekutana naye hapo njiani.
Ehe.
Tunandalimisha eti turudini kwenye mahusiano. Mimi sitaki kwa sababu yeye amehusika kwenye kifo cha babangu. Kwa mimi siwezi kuwa na yeye Sami.
Najua binti yangu, muda wote mimi namtafakari sana baba yako na majibu siyapata. Yaani sikuweza kufikiria kama angeweza kufanya mauaji ya kikatili kiasi hiki. Hata hivyo binti yangu, wewe umeshakuwa mtu mzima sasa. Fuata moyo wako unavyotaka. Na mimi kwa fedhea niliyopata katika kijiji hiki sitaweza kuendelea tena kuishi katika kijiji. Nitarudi. Kama utanifuata mimi sawa, la utafuata moyo wako unavyotaka ni sawa pia. Mimi niko sambamba na wewe binti yangu.